Ninayo furaha kuzungumza nawe nikiwa nimesimika umbo la mwili wangu katika ardhi ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hapa ni Chang'ombe Temeke. Kilichonileta hapa si kingine bali ni mchezo pendwa zaidi barani Afrika na ulimwengu kwa ujumla kwenye ile michezo inayochezwa hadharani. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Waswahili tunaita soka, wengine kabumbu, kandanda, Waingereza wanaita futiboli. Karibu sana mwanamichezo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoisi. Leo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inaendeleza umwamba wake. Ule ukubwa wa mchezo huu ulio chini ya hisani ya Benki ya Taifa ya Biashara unaendelea hivi leo katika dimba hili lenye historia kubwa na taifa la Tanzania, enzi hizo likiitwa Tanganyika. Kabla ya kuitwa uwanja wa Uhuru ulikuwa ndio uwanja wa taifa. Hapa ndio pale mapambano ya kutangaza uhuru wa taifa hili yalipotokea. Ni hapa ambapo leo hii mnyama mkali wa mwituni Lunyasi anakwenda kufanya balaa lake hapa, lakini si peke yake, bali balaa hilo pia linakwenda kufanywa na wagosi wa kaya Coastal Union kutokea pale mkoani Tanga. Nimekujuza kwamba ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara leo katika ile duru la tatu, kila timu ikiingia hapa baada ya michezo miwili kucheza. Wagosi wa kaya Coastal Union wanarejea kwenye mchezo mwingine wa ugenini baada ya ile miwili ya ugenini, wakiwa na kumbukumbu ya kupata alama moja kwenye michezo miwili iliyopita. Walipoteza magoli 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Wakatoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar ya pale Manungu Turiani mkoani Morogoro. Sasa wako mbele ya meno ya mnyama mkali wa mwituni aliyetoka kupata sare dhidi ya Power Dynamo pale nchini Zambia. Lakini kumbukumbu za Lunyasi, anakumbuka vizuri matokeo yake mazuri ya michezo hiyo miwili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Amembugiza magoli 4-2 Mtibwa Sugar alitoka sare na Coastal Union. Baada ya hapo akarejea hapa katika dimba la Uhuru. Mchezo wake wa mwisho alicheza dhidi ya Walima Zabibu Dodoma Jiji ambao wamemfunga Coastal Union, yakambugiza magoli 2-0 hapa katika dimba hili la Uhuru. Alama 6 kibindoni, akiwa na wastani wa magoli 6 ya kufunga na magoli 2 ya kufungwa. Yuko hapa Lunyasi hivi leo. Anamkaribisha Coastal Union ambaye yeye ana wastani wa kufunga magoli 2 na kufungwa magoli 3. Ana alama 1 kibindoni. Ni mchezo utakuwa katika mazingira ya namna gani? Tunasubiri kuona vita yake, kwa kuwa ni vita ambayo hapana shaka ya aina yoyote kila mmoja anatamani kuiona. Pengine uchachu kuchagizwa kwa vita hii inaweza kusababishwa na matokeo ya mchezo wa jana baina ya wananchi Young Africa ambao wamekuwa ya kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya ushindi wa mchezo wa tatu mfululizo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kumkimbiza naye mnyama, kumkimbiza tena yule ngamia wa Jangwani, kuona namna gani wanaweza kumsogelea. Inaweza wasimfikie kwa idadi ya magoli, lakini pia wanaweza wakamfikia kama iwapo watambugiza nyingi Coastal Union Wagosi wa Kaya. Nimekwambia kwamba wananchi wana magoli 11. Wako hapa, mnyama anaingia akiwa na magoli 6 kufunga na magoli 2 ya kufungwa. Itakuwa katika mazingira namna gani? Ili amfikie Dar es Salaam Young Africans anahitajika kuweza kufunga magoli mengine 5 afikie magoli 11, lakini hatokuwa sawa naye kwa sababu atakuwa yeye ameruhusu magoli 2. Bali ili aweze hivyo basi inabidi aongeze magoli mengine 3 mbele yake. Itawezekana namna gani? Ni leo hapa mwamuzi kwenye dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina yake dhidi ya vijana wa Goswa Kaya Coastal Union kutokea pale mkoani Tanga. Vijana wa Mwinyi Zahera wanakuambia wanalo pira Al Qasus na kwenda kuchezwa hapa. Lakini usahau kwamba mnyama na lile pira lake linaitwa Samba Loketo, pira la Kibrazil. Show za mwalimu Roberto Oliveira Robertinho zikaendelea hapa katika dimba hili la Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni vita kati ya Samba Loketo na Al Qasus. Ni vita kati ya Robertinho na mwamba Mwinyi Zahera, Papa mzee wa Kikongomani. Itakuwa shughuli ya namna gani? Najiandaa mimi pamoja na wewe ambaye inawezekana starehe yetu kubwa ikawa huu mchezo wa mpira wa miguu. Tunasubiri dakika hizo 90. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, mfalme wao, dawa yao, kabali yao. Wanaoiga wanasema anaonewa. Niko na Jackie Kivoice. Endelea kuifuatilia Ayoma TV. Assalamu alaikum.